بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل الرابع حقوق الوالدين. Nataja hadith zinazofungamana na dhambi kubwa ya mtoto kuwaasi wazazi wake wawili, na katika kikao cha mwisho tulichokaa tulimalizia na hadithi عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما قال: من الكبائر عند الله تعالى أن يستسب الرجل لوالده. رواه البخاري في الأدب المفرد. Na kabla yake hadithi ya عبد الله بن عمرو pia رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب الرجل أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه. رواه البخاري. Na maelezo ya hizi hadithi hatukumalizia kuyasoma, ambayo biidhnillahi taala katika kikao chetu cha leo tutajaribu kumalizia na kusoma baadhi ya hadithi mbele yake. قال الشيخ حفظه الله: هذا وقد قال صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanusha hizi sifa kwa mu'min wa kikweli. Kwa mu'min wa kikweli hawi at-ta'an, ambaye daima amekaa akiwasimanga na kuwatia dosari watu, wala la'an, mwenye kuwalaani daima, akipandwa na mori kidogo amlaani yule anayezozana naye, wala alfahish, wala mu'min si mwenye kuzungumza maneno machafu na matusi kawatukana watu, wala albadhi kadhalika. Badhi ni mtu anayezungumza maneno machafu maovu. Rawahu at-Tirmidhi. Kullu hadha laysa min khuluqi almu'min wala min sifatihi, yote haya si katika tabia ya mu'min wala si katika sifa zake. وإذا كان اللعن عامة ليس من صفة المؤمن، ikiwa jambo la kulaani kwa kiujumla si sifa ya mu'min, fakaifa bilani aqrabi aqribaihi ilayhi, vipi mtu kumlaani mtu aliye karibu zaidi na yeye katika jamaa zake, wa aktharihim ma'rufan bihi wa ihsanan ilayhi, na yule anayemfanyia zaidi wema, ummihi wa abihi, mama yake na baba yake. Umuman haimpasi mu'min kuwa ni mwenye kuwalaani watu. Vipi akiwa yuwalaani wazazi wake waliomzaa? Ule uovu wa mkubwa zaidi. Walaka an ta'jab bi an yakuna alwaladu fi albayti fatahnu alayhi ummuhu wa tuqaddimu lahu at'am وتعطيه اللباس وتطمئن على صحته وعافيته. Hebu staajabu na hili, waweza kumpata mtoto nyumbani mama yake amiliana naye kwa huruma sana, mamake, si mtoto kwa mamake, mama kwa mtoto. Yule mama amuhurumie yule mtoto, amwandalia chakula, nguo zake pengine ampigie pasi amwekee, awe atamuulizia afya yake na siha yake, na hakikishe ana afya yake na siha yake, si mgonjwa. Thumma yakhruju fayalqa sadiqan au ghayrahu fayatasabbabu fi la'niha, kisha atoka nje baada ya wema wote aliofanywa nyumbani, akutana na rafiki yake au yoyote yule mwingine, kisha asababisha katika kumlani mama yake mzazi, kwa kumlani mama yake fulani. La raiba anna hadha min danaati at-tab'i wa su'i al-khuluqi, ni katika tabia mbovu duni sana, tabia mbaya sana kwa mama yako, ile khairi anayokufanyia kule nyumbani, kisha wewe waje kutoka wa sababu ya kulaaniwa mama yako yule aliyekufanyia khairi pale nyumbani. وفي الحديث تنبيه على خطورة جلساء السوء وخلطاء الفساد. Na katika hii hadithi kuna tambihi juu ya hatari ya kukaa na watu waovu, kutangamana na watu wa fisadi. Faman yujalisuhum imma an yuallimuhu an yal'ana walidayhi mubasharatan au an yakuna ala aydihim la'nun lilwalidayn bitasabbubi. Sema hawa faman yujalisuhum hawa wanaokana wao, imma wamfunze yeye kuwalaani wazazi wake moja kwa moja, au mbele yao pale awe atawalaani wazazi wake kwa kusababisha, kwa kumtukana mwenzake na mwenzake akamrudishia. Hum min akhtari ma yakunu ala almar'i fi dinihi wa aqidatihi wa ibadatihi wa adabihi. Na rafiki kama hawa ni wahatari sana kwa mja katika dini yake na itikadi yake na ibada yake na adabu yake. Mwanzo sasa hivi vijana watakikana wachunge sana nani watembea na wao, chungeni sana, sababu akhlaq za wengi katika watu zimeharibika, na wazazi wawasaidie watoto wao katika hili, haswa katika hizi sehemu ambazo hukusanyika watu wa kutoka sehemu mbalimbali kama mashule. Yawezekana kuwa mzazi amemlea mtoto wake katika maadili ya kisawasawa, katika tabia njema, akampeleka shule, akaja mtoto wa mwingine ambaye hana adabu, hakufunzwa heshima na adabu kwao, akija sehemu kama ile akawa ni sababu ya kumharibu mtoto wake. Kwa hiyo lazima watoto wafundishwe ni nani wa kutembea naye, kwa sababu mu'min hana ruhusa ya kutembea na mtu yoyote, bali lazima atembee na yule ambaye sheria imemruhusu kutembea naye na kukaa naye. Muhimu sana hili. Kuna baadhi ya mashule kwa mfano wavutaji bangi wengi sana, mpaka aonekana asiyevuta bangi ni mshamba. Wewe hujui bangi wewe, mshamba wewe, kisha watu wacheka. Ah, aona basi watu wanicheka, ngoja uwaonyeshe. Kisha iwachukua yeye vuta bangi, mara ametoa shati amevaa chini kama suruali, suruali amevaa kichwani, enda nyumbani. Mwanangu kunani tena? Kuna nini? Kumbe hajui suruali ameweka kichwani, shati ameitia chini kwenye miguu yake, aona amevaa nguo, kavuta bangi huyo. Ametiwa pressure na wale wenzake mpaka akafanya vituko kama hivi. Wallahi ikhwan, haya mambo yatokea. Kuna watoto katika sehemu nyingine, huja tu vijana skuli, wewe ushalala nje, wewe ushawahi kulala nje, kutoka mtoto wa mama wewe, kazi kulala nyumbani tu wewe. Basi yule mtoto asema basi leo siende nyumbani. Kwa nini mimi naonekana mtoto wa mama? Kwani yeye ni mtoto wa nani? Nani asiyezaliwa na mama?
Wallahi vitu vaje, mtu akwambia mtoto wa mama si neema, alhamdulillah. Mimi mtoto wa mama, wewe mtoto wa nani? Yaani wewe unzaliwa wapi? Uliokotwa? Kila mtu anzaliwa na mama. Lakini hii lugha chafu hii ya madharawi, kuwadharau wazazi, hii inayotumika na baadhi ya vijana mbaya sana. Mara muona kijana huyo ghafla ankimbia nyumbani usiku, atafutwa, wazazi wake wana wasiwasi, yuko wapi mtoto? Kumbe maskini ile pressure anayoipata kwa wenzake, atakaende akawaambia, jana mimi nalala kwenye jaa la taka, mimi jana nalala mahali fulani, sikwenda nyumbani. Simshaona sasa mimi si mtoto wa mama mimi. Subhanallah. Nani aliyesababisha hivi? Marafiki waovu. Marafiki waovu, chunga sana. Nasema sana hili sana sana liko kwenye mashule. Siku hizi watu habari hawana. Washangaa. Mimi nakumbuka tukiwa tusoma shule, ukienda wewe umenyoa vibaya, warudishwa nyumbani. Watu wote wafahamu hilo ambao walisoma katika wakati ule. Ati umenyoa kichwa chinja hivi, waregeshwa nyumbani uende ukanyoe. Leo waweza kumuona kijana kanyoa kama jogoo. Wengine astaghfirullah wa natubu ilayhi, ukimuona yule mtoto ile sura yake alivyojiweka na nywele alivyozijiweka, mtoto wa kiume ameketi kama mtoto wa kike. Wallahi alazim, zile nywele mashungi hivi nini, vituko balaa, haambiwi kitu huyo kule anakosoma. Kwa nini? Kwa sababu walipa pesa nyingi. Akifukuzwa alafu akiondoka, nani atakayelipa ile pesa anayolipa? Kwa hivyo kila mtu ana uhuru wa kufanya anavyotaka. Kisha wampeleka mtoto wako katika mfano wa shule kama hii, hata kama hana zile tabia, polepole ataathirika. Mwisho wa ghafla na yeye pia yatafuta mfano wa kama hawa wanavyofanya. Kwa kijana achunge sana nani akaa na wao. Na Mtume wa sallama ametupigia mfano wa ajabu wa rafiki mbaya, akasema kanafikhil kiri, ni kama yule anayepuliza chuma na kutengeza vyombo vya chuma, yule mfua chuma. Imma an yuhriqa thiyabaka, imma atazichoma nguo zako na ankuambukiza tabia mbaya mpaka nguo zako zimechomeka, sio maana yake umebeba zile tabia zake mbaya. Wa imma an tajida rihan khabitha, ama upate harufu mbaya. Vipi? Watembea naye, hata kama wewe huvuti bangi, lakini watembea naye, huli marungi, lakini kila mahali uko naye. Wakiulizwa watu mwamjua fulani, yule atembea na wale wavutaji bangi yule, ewa ushapata harufu mbaya sasa. Yule atembea na wale walaji marungi yule, hata kama wewe huli tayari ashakuharibia nini? Ashakuharibia jina lako. Chunga sana nani watembea naye. Nenda katika misikiti utapata marafiki wa kheri, kana wao. Hudhuria katika durusa ilmiya utapata marafiki wa kheri. Ama kwenda kujibebea miji rafiki ieleweki, wao wenyewe watovu wa adabu kwa wazazi wao, hivyo watarajia watakaa na wewe kwa kheri? Ikiwa yule mtu wa karibu zaidi na yeye amkosea adabu na heshima, atakuwekea wewe heshima na adabu ambaye rafiki tu? Ndio hapa Sheikh akasema, wa idha kana hadha sha'nuhum ma'a walidihim ma'a 'idhami ihsanihim, ikiwa hii ndio hali yao hawa na wazazi wao pamoja na ihsani kubwa wale wazazi wanaowafanyia, fala khatimata lahum ma'a kulli sahibin mahma ahsan, kwa hawana khatima njema hawa na masahibu wao wanaotembea nao, vile atakavyomfanyia wema ile sahibi yake. Ikiwa yeye hana heshima na mzazi wake, hana khairi na wema na mzazi wake, hawezi kuwa na khairi na wewe. Walidha qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, la tashabanna aaqan, usisuhubiane na yule anayemuasi mzazi wake, usisuhubiane naye. Mtu yoyote ambaye ni muovu kwa mzazi wake usikae naye. Fa innahu lan yaqbalaka waqad aqa walidayhi, hawezi kukubali wewe wakati yeye ashawaasi wazazi wake wawili. Wasuila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala an rajulin, asema an rajulin Yasfah ala walidayhi, mtu ambaye afanya usafihi juu ya wazazi wake wawili. Fama yajibu alayhi, huyu ni wajibu wetu ni nini kwa mtu kama huyu? Faajaba idha shatama ar-rajulu abahu wa'tada alayhi, mtu anapomtusi mzazi wake, babake kwa mfano, akamtusi wakamfanyia uadui babake, فإنه يجب أن يعاقب عقوبة بليغة تردعه وأمثاله عن مثل ذلك. Huyu ni wajib aadabishwe na adhibiwe adhabu kali ambayo itamzuia yeye na mfano wake kurejelea kitu kama hicho. Bal wa ablaghu min dhalika annahu qad thabata 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi as-sahihayn annahu qala min al-kaba'iri an yasubba ar-rajulu walidayhi. Qalu wa kayfa yasubbu ar-rajulu walidayhi? Qala yasubbu aba ar-rajul fayasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fayasubbu ummuhu. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قد جعل من الكبائر أن يسب الرجل أبا غيره لئلا يسب أباه، فكيف إذا سب هو أباه مباشرة؟ أسمى متومة صلى الله عليه وسلم katika hii hadithi ya Bukhari na Muslim, katika madhambi makubwa ni mtu awatukane wazazi wake wawili, katika madhambi makubwa. Masahaba wakashangaa, vipi mtu atawatukana wazazi wake? Hili jambo kweli laingia kidini kuwa mtu yomtukana babake ama mtukana mamake? Wallahi leo laingia kidini, leo hii tunaoishi laingia kidini, sababu tushayaona sana. Kimasahaba ili jambo lilikuwa hakuna kwao. Vipi mtu atamtukana babake mzazi? Vipi mtu atamtukana mamake mzazi aliyemzaa? Na wema anaomfanyia babake, anaomfanyia ule wema anaomfanyia, na mamake ule wema anaomfanyia, vipi atamtukana? Ya Rasulullah, wa kaifa yasubbu ar-rajulu walidayhi? Qala, Mtume sallam akaweka wazi, yasubbu aba ar-rajul, amtukana babake mtu, fayasubbu abahu, na yule amtukana babake. Aliyesababisha kutukana kwa babake nani? Ni yeye. Wayasubbu ummahu fayasubbu ummahu, tukania mamake na yule amtukania mamake. Sheikh al-Islam asema فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قد جعل من الكبائر أن يسب الرجل أبا غيره لئلا يسب أباه، فكيف إذا سب هو أباه مباشرة؟ Ikiwa Mtume sallama amejalia katika madhambi makubwa mtu amtukanie mwenzake baba yake, kisha yule mwenza, yani kwa nini tumekatazwa isije yule akamtukania yeye babake akawa yeye ni sababu ya kutusiwa babake? Vipi yule anayemtusi babake moja kwa moja, dhambi yake itakuwa vipi? Fahadha yastahiqu al'uqubata allati tamna'uhu an 'uquqi alwalidain alladhi qarana Allahu haqqahuma bihaqqihi haythu qala, huyu astahiqi adabu, adabishu, adhibiwe adhabu ambayo itamzuia yeye kutokamana kuasi wazazi wake. Haki ya wazazi wawili Allah subhanahu wa ta'ala ameiunganisha na haki yake katika kitabu chake aliposema, anishkurli waliwalidayka, nishukuru mimi na wazazi wako. Waqala ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ihsana. Hii ni hukumu amepitisha Allah jalla fi ula, kuwa usimwabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake, tauhid. Hii ni haki ya Allah. Wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili, ila akhir al-aya. Fakaifa bisabbihima, vipi kwa kuwa mtu anayewatukana? Ikiwa Allah asema fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwaambie hata neno uff, na hili neno la kuonyesha kuwa umeudhika. Fanya hivi, hiyo uff ni dhambi katika madhambi ambayo Allah ameikataza. Wala tanharhuma, wala usiwakemee ukatoa maneno makali mbele ya mzazi wako. Sasa ikiwa hili limekatazwa, uff imekatazwa, vipi yule anayewatukana atakuwa amefanya dhambi kubwa mno. Intaha kalamuhu rahimahullah.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Dua hizi tatu Allah hazirudishi, hazikubali moja kwa moja, hazina shaka. Hii dua tatu hazina shaka. Zipi hizo? Da'watul madhlum, dua ya anayedhulumiwa. Chunga sana kumdhulumu mtu yoyote, sababu akinyanyua mikono yake akamuomba Allah kwa dhulma uliyomfanyia, wallahi ile dua hairudi, ile dua hairudi. Mtu anayedhulumiwa akanyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake hairudi. Na ndio maana utaona watu wanaofanya dhulma huishi na maisha ya dhiki sana sana. Utakuta kuwa ni dua ya mtu aliyemdhulumu. Usidharau hata dhulma ikawa ndogo kiasi gani. Wa'izzati wa jalali la ansuranna al-madhlum walau ba'da hin wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Dhulma kitu kibaya sana, na usione wafanya dhulma kisha mambo yako ya kuendea tu ukaona mambo mazuri bwana. Kule kufanya dhulma alafu ukawa hamnazo yatosheleza ni iqab, ni adhabu umeadhibiwa nayo. Kwa ule moyo wako kuwa mgumu, usijali kudhulumu. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala hakughafilika na yale wanaoyafanya madhalim, yajua yote. Sasa yule anayedhulumiwa akiomba dua, dua yake hairudishwi. Wa da'watul musafir, na msafiri pia yuko katika safari, katika safari yake ile ndiyo nafasi ya kuomba dua. Na hapa ndio wengi katika watu hujisahau. Ukiwa safarini ndio nafasi yako ya kuomba dua, usiwache kuomba dua. Safarini ni sehemu ambayo dua hairudishwi. Wa da'watul walidi ala waladihi, na dua ya mzazi kumuombea au kumwapiza mtoto wake. Rawahu at-Tirmidhi. Qala hadhihi muqidhatun fi hadha al-bab. Ana jambo ila kutanabahishwa, tuamshwa hapa katika mlango huu. Qad yashtaddu adha al-walad liwalidayhi wa ya'dhumu uququhu lahuma, inawezekana ile udhia ikazidi kutoka kwa mtoto kwa wazazi wake, akawaasi sana wazazi wake. Fayulji'uhuma dhalika ila ad-du'a 'ala al-waladi da'watan takunu mustajaba, akawasukuma wazazi wake wakamwapiza, wakamuomba Allah dua ya kumwapiza yule mtoto ambayo hairudishwi. Fayakunu biha halakuhu fi dunyahu wa ukhrahu, ikawa ni sababu yule mtoto kuangamia hapa duniani na kesho akhira. Na hii ni kwa wazazi wachunge sana suala la kuwaapiza watoto wao. Achunge sana mzazi, kwa sababu pamoja na kuwa yule mtoto aweza kuwa yuwaudhi, afanya uovu kwa wazazi wake, ni bora zaidi kumwombea hidaya kuliko kumwombea laana, Allah akamwangamiza. Sababu yule mzazi pia kumkosa yule mtoto ni jambo la kutia uchungu. Ni wangapi katika vijana ambao sababu ya kupata tabu katika maisha yao ni yule mzazi amemwapiza mtoto kama yule, akamlaani mtoto kama yule, ikawa ni sababu ya kuangamia mtoto kama yule. Kwa mzazi pia upande mmoja achunge, na mtoto achunge asiwaudhi wazazi wake akawapelekea mpaka kufanya nini? Kumwapiza. Jizoezeshe mzazi, kila unapokuwa na hasira kwa mtoto wako mwambie Allah yahdik, Allah yahdik, Allah akuongoze mwanangu, Allah akuongoze. Jizoeshe, si kwenda mwanalana wewe wa kugongwa na gari usirudi tena. Harudi wewe, enda gongwa na gari huyo, waletoa maiti hapa, kisha uanze kulia walia nini? Na wewe ndio ulimwapiza. Chunga pia wewe mzazi.
والوالد لا يمكن أن يدعو على ولده إلا في حال غضبه منه وانزعاجه الشديد من سوء معاملته. Na mzazi hawezi kumwapiza mtoto wake isipokuwa katika hali ya kughadhibika, awe ameudhika sana, amemtia hasira sana kwa muamala wake mbaya. Amma fi hali birri ibnihi bihi wa ihsanihi ilayhi wa lutfihi ma'ahu fala yad'u alayhi. Ama ikiwa yule mtoto amfanyia wema yule mzazi wake, amfanyia ihsani, hawezi yule mzazi kumwapiza mtoto wake, bali atamuombea dua. Wa da'watu alwalidi mustajabatun la turaddu sawa'un da'a lahu au da'a alayhi. Na dua ya mzazi kwa mtoto wake hairudishwi, iwe sawa atamuombea dua nzuri au atamwapiza, ataomba mabaya, yote yafika. ولهذا جاء في بعض ألفاظ الحديث ودعوة الوالد لولده. هنا كنا على ولده na لولده. على ولده ni kule kumwapiza, liwaladihi amuombea dua nzuri. فالدعاء له أي بخير والدعاء عليه أي بضر، كل ذلك مستجاب لا يرد. Iwe amekuombea madhara, iwe amekuombea khairi, yote mawili haya yakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayarudishi, hayarudishi. Chunga. Kuna mzazi wana hasira akamwapiza mtoto kisha najuta, kumbe ishapita. Da, subhanallah, ndio ashakwenda yule mtoto. Kuna mmoja mara nyingi wa kuna makata zake wazatumwa Saudi, amepooza, yazungumza tu, kichwa peke yake ndio chafanya kazi, mwili wake haufanyi kazi. Asema yeye, na hii ndio ni kwa sababu ya hidayah ni kwake. Alikuwa akivuta sigara. Mzazi wake akamuuliza siku moja, wewe uvuta sigara? Akamwambia, wallahi sivuti sigara. Haogopa ajue mzazi wake. Akamwambia, kama mrongo wewe, inshallah uvunjike utio mgongo. Sema tukaenda kuogelea na vijana wenzake, akaruka kwenye swimming pool, akaanguka na kichwa hivi, akapooza mwili mzima. Sasa hii ni katika waadhi, yani wapa vijana mara nyingi wapa mawaidha hivi. Katika yale yanayotahadharisha ni hiyo, chungeni sana wazazi wenu kuwaapiza. Ikawa sababu mpaka leo amepoza mwili mzima, hawezi hata mkono kuinua, kichwa pekee yake chafanya kazi. Subhanallah. Na hili liko sana, mtu achunge sana kuwaudhi wazazi wake. فيستفاد من هذا أن الواجب على الأبناء أن يحرصوا على كسب دعوة الوالدين لهم بالخير. Kinyume chake ndio sawa, fanya bidii kuwafanyia wema wazazi, na kila saa mwambie mzazi wako afanye nini? Niombee, niombee mama, niombee dua, Allah nifanyie sahali mambo yangu, mama niombee nifaulu hapa duniani na kesho akhira, niombee. Ndio utaona kuwa wale ambao ni wema kwa wazazi wao hawapati tabu maisha yao, sababu dua ya mama, dua ya baba, waombea Mungu, sababu ni mtu wa kheri, mtu wa kheri, mzazi wake daima amuombea. Wa hadha far'un min ridha alwalidain anhum, kwa wao ina pupa ya kupata hii dua kutoka kwa wazazi wake ya kheri, sababu hii ni sehemu katika kule kuridhiwa na wazazi wako. Wazazi wako wakikuridhia bwana, neema. Wa an yahdharu ashadda alhadhari min du'ai walidayhim alayhim bidhurr, na watahadhari sana isije wazazi wao wakawaombea madhara na kuwaapiza. Wa hadha far'un an uquqihima wal isaati ilayhima, na hii ni sehemu katika nini? Kuwaasi wazazi wao na kuwafanyia ubaya na uovu. Wale wazazi watakuwapiza. Chunga hilo, chunga sana, usijifanye msijali mimi, we usicheze na dua ya mzazi. Akikuwapiza wewe utakwenda mahali pabaya. Chunga sana, fanya bidii mzazi wako mridhishe, akuombee kheri, na mkumbushe kila wakati, mama yako, baba yako.
Kumbushe kila wakati, usisahau katika dua yako, niombee na mimi, usinisahau mimi mtoto wako. Akuombee kheri wewe, dua yake ipite mbele ya Allah, basi ushafaulu wewe, huna matatizo kabisa. Lakini hili litapatikana ikiwa wewe utakuwa nani? Ni mwema kwa wazazi wako. Na mfano mzuri sana wa hayo tunayozungumza ni hiki kisa cha ajabu, wa min ajibi alqasas fi hadha albab, katika visa vya ajabu katika mlango huu, ma rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala. Na hapa tuelezi visa paliondokea sijui wapi, alieleza kisa hiki nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa cha Juraij al-Abid na mtihani aliyopata kwa kuwapizwa na mama yake, mtu wa ibada. Kisa hicho nitakuja kukieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, Allah akitupa uhai na uzima. Taeleza kisa cha Juraij na mtihani aliyoupata mkubwa kwa sababu ya kuwapizwa na mama yake biidhnillah taala, tukizungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.